رسول الله مفتاح جنتي يا محمد. رسول الله مفتاح جنتي.
Siku moja sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiitwa Handala. Sahaba huyu katika tembea tembea zake au katika pita pita zake alikutana na Sayyidina Abubakar. Alipokutana naye akamwambia nafaka Handala, kwamba najihisi mimi Handala limekuwa ni mnafiki. Sayyidina Abubakar kwa maneno yale akawa ameshangaa na kustaajabu, akamuuliza yule sahaba, malaka, una nini wewe Sayyidina Handala, unasema umekuwa mnafiki, kwa nini unasema hivyo? Sahaba yule Handala akasema nakunu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, asema sisi tunakuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yudhakirna binnari wal janna, huwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha, anatuhusia sisi kuhusiana na mambo ya pepo, anatuonya kuhusiana na mambo ya moto. Anasema vile anavyotuhadisia vile, kaanna raa ya aini, kana kwamba tunaona kwa macho kwamba pepo hii hapa, vile anavyotuhadithia moto huu hapa. Lakini pindi tunapotoka kwake, tunapofika nyumbani, huwa tunasahau kwa kushughulishwa na wake zetu, kwa kushughulishwa na mambo ya dunia, kwa kushughulishwa na watoto wetu, tunasahau sana. Kwa hivyo kwa kusahau kule, najihisi mimi Handala nimekuwa ni mnafiki, kwa sababu tunakuwa kwa Mtume anatuhadithia mambo ya pepo na ya moto, tunakuwa tunaonyesha kwamba ni watiifu na ni wasikivu, lakini tunaporudi nyumbani basi huwa tunakuwa tunayasahau yote yale aliyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo najihisi nimekuwa mnafiki mimi. Sayyidina Abubakar pia akamwambia hata mimi nakutana na adha kama hiyo uliyokutana wewe. Basi wakakubaliana, wakaenda mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kumueleza kuhusiana na hiki wanachokutana nacho. Wakamueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume akauliza mna jambo gani? Akasema Handala, nafaka Handala, najihisi kwamba mimi Handala nimekuwa mnafiki. Mtume akamuuliza kwa nini unasema maneno hayo? Akasema sisi nakunu indaka, tunakuwa kwako wewe Bwana Mtume, tudhakirna bin nari wal janna, huwa unatuhadithia sisi, unatubashiria pepo na unatuonya kuhusiana na mambo ya moto. Vile unavyotuhadithia kaanna raa ya aini, kana kwamba tunaona kwa macho pepo hii, moto, vile unavyotuonya. Lakini fa idha kharajna, pindi tunapotoka kwako sisi, tunaporudi nyumbani, nasina kathiran, tunasahau sana tunapokuwa tunachanganyikana na wake zetu, tunapokuwa tunakutana na watoto wetu, basi tunasahau yale yote uliotuhadithia. Kwa hivyo tunajihisi tumekuwa wanafiki sisi kwa kule kusahau yale uliotuhadithia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa ashaelezwa maneno hayo akamwambia Sayyidina Handala kwamba ya Handala, ikiwa nyinyi mnashikamana na yale ambayo mnakuwa kwangu mimi ninawaambia, yani ikiwa mnashikamana na yale ambayo ninawaambia pindi mnapokuwa kwangu, mngekuwa mnashikamana nayo sawa sawa, la safahatukumul malaika fi turqikum wa fi furushikum wa ala asema lau mngekuwa mnashikamana na yale ambayo huwa nawaambia mimi, malaika wangewapa mikono katika mpindi mnapokutana nao katika njia zenu mnapotembea, wangewapa mikono, na hata katika vitanda vyenu malaika wangewapa mikono. Lakini ya Handala saatan wa saatan wa saa, kwamba kuna Bwana Mtume alisema maneno matatu, saatan wa saatan wa saa. Ushahidi hapa au lengo letu sisi ni kule aliposema Sayyidina Handala kwamba Bwana Mtume anapokuwa anatuhadithia sisi kana kwamba vile tunaona kwa macho pepo na moto. Kumbe tunapata kujua hapa mwanadamu au wanadamu sisi tu huwa tuna macho ya aina mbili. Macho yapo ya sampuli mbili. Kuna al-ainu al-basira, jicho ile la kawaida ambayo watu wote tunayo tunaona kwa kawaida. Alafu kuna lile jicho la ndani kabisa, la ndani ya moyo. Jicho la ndani ya moyo ndio ile alozungumzia hapo Sayyidina Handala kwamba vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapokuwa anawahadithia kuhusiana na mambo ya pepo na mambo ya moto, kana kwamba anaona kwa macho. Kwa hiyo jicho hili ndio jicho la ndani ya moyo. Kila mwanadamu analo jicho hili la ndani ya moyo, na jicho hili huwa linakufa kwa mtu kufanya mambo yaliyokuwa mema, mambo yaliyokuwa ya sawa sawa. Jicho huwa linakufa kabisa. Kwa ushahidi wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema ma min alqulubi qalbun illa walahu sahabatun kasahabil qamar, kwamba hakuna moyo wowote isipokuwa moyo huo una kiwingu kama vile kiwingu cha mwezi.
Kwa maana kwamba mwezi huwa unang'aa usiku, unakuwa unang'aa, una nuru, lakini pindi inapopita katika wingu basi hufunika ile nuru yake. Ndio hivyo hivyo nyoyo zetu sisi hizi, ama yale macho ya ndani huwa yanafunikwa na kiwingu pindi pale mtu anapokuwa ashikamani na mambo ya kheri, afanyi mambo ya adhkari, haleti amkumbuki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hashikamani na ibadati mbalimbali. Kwa hivyo lile jicho la ndani huwa linakufa kabisa, linapotea kwa kufunikwa na mawingu mengi. Swali la kujiuliza mimi na wewe ni mawingu mangapi ambayo yamefunika moyo wako au yamefunika yale macho yako ya ndani kwa kutokujishughulisha na kufanya mambo ya khairati. Ikiwa huna jicho lile la ndani, hauna jicho la ndani la kutazama pindi unapokuwa unasikiliza mawaidha, hauhisi kitu chochote kwa jicho lako hili la ndani basi tambua kwamba wewe jicho lako la ndani limeshaziba, limeshafunikwa na mawingu. Kwa hivyo jambo la muhimu ikiwa ni hilo, kama hivyo ndivyo macho yako au jicho lako la moyo limefunikwa na kiwingu, basi anza sasa kwa kufanya mambo ya khairati, jishughulishe na kufanya mambo mema ili uweze kufanikiwa hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu ni miongoni mwa waja wake wenye kusikiliza maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri.
رسول الله مفتاح جنتي محمد
رسول الله.